Yeah, karibu sasa nikuoneshe utaratibu wa namna ya kutumia huu mfumo wetu wa mauzo. Baada ya kuingiza username yako hapa ambayo nimesajili kule, username pamoja na password. Hii ndio system yako itafunguka na kukupa menu ya haya mambo ambayo unaweza kuyafanya. Jambo la kwanza, wewe wakati umejisajili kama manager au administrator. Kwa hiyo itabidi umsajili mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuuza au kutoa huduma katika sehemu yako ya kazi. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye namba 6 ambapo kuna angalia watumiaji wote au ongeza, utakliki hapa mara moja. Baada ya kukliki mara moja, unaona kwenye menu inakuja jina lako peke yako ambayo umejisajili. Jina kamili uliandika Mafinga Hardware na jina la kutumia ni Mafinga, na hapo unaweza kubadilisha password kama ukitaka. Lakini sasa namna gani utamsajili muuzaji? Utakuja sehemu ilipoandikwa andika, sehemu ilipoandikwa ongeza mtumiaji, hapa utagusa mara moja. Kwenye jina kamili utaandika jina lake hapa, labda muuzaji anaitwa Jumanne Juma, ndio jina la muuzaji. Utamwacha kama cashier kwa sababu ukiweka kama admin na maana naye atakuwa na uwezo wa kufanya chochote katika mfumo. Kwa hiyo utamweka kama cashier na kisha utamwekea password yake. Neno la kutumia mtatumia wote neno linalofanana, isipokuwa tu mtatofautiana katika hizi namba za siri. Namba yako ya siri usimpe huyu kwa sababu ukimpa huyu atakuwa na uwezo wa kuona kile ambacho unaweza ukiona wewe. Kwa hiyo baada ya hapo utakliki hapa kwenye save, ina maana tayari umemsajili muuzaji. Baada ya hapa ukijaribu kuangalia watumiaji, utaona sasa watumiaji wapo wawili, upo wewe pamoja na huyu Bwana Jumanne Juma ambaye yeye cheo chake ni cashier, ina maana yeye ni muuzaji na yeye sio admin. Kwa hiyo baada ya hapa tutaenda katika sehemu inayofuata, tutarudi hapa mwanzo, itabidi tuanze kuingiza bidhaa katika huu mfumo, bidhaa moja baada ya nyingine ambazo tuko nazo au ambazo zipo katika store yetu. Kwa hiyo tutaenda katika sehemu hii ya tatu ambayo imeandikwa bidhaa, au nitoke nje sasa niingie kama yule muuzaji ambaye huenda unaweza kumpa kazi ya kusajili hizo bidhaa, au nisajili hapa bidhaa pamoja na kule sehemu ya pili, napo nitakuonyesha namna ya kusajili hizo bidhaa. Kwa utakliki hapa namba 3 mara moja, kisha hapa unaona hakuna bidhaa yoyote ambayo ipo. Kwa hiyo utakliki sehemu iliyoandikwa andika bidhaa. Hapa utaingiza bidhaa yako ya kwanza, labda bidhaa yangu ya kwanza ni simenti. Simenti aina gani? Labda simenti Twiga. Hii haina tarehe ya kuexpire, kwa hiyo unaweza ukaweka tarehe yoyote, au kama ina tarehe ya kuexpire utakliki hapa, utachagua mwaka ambao ina expire itakuwa. Baada ya hapo utachagua mwezi kisha baada ya hapo utakliki pembeni tu, hiyo tarehe itaingia. Hii simenti inauzwa labda 14,000, bei ya kununulia labda unanunua 12,000. Kisha hizo simenti ziko ngapi? Labda hizo simenti ziko 40. Utakliki save na utaona tayari imeingia kwenye orodha ya bidhaa zako hii hapa chini kwamba kuna simenti umeingiza 40, na huku kwa chini kabisa utaona amount ambayo ni sawa sawa na hizo simenti 40 ambazo umeingiza. Kwa utafanya hivi kwa bidhaa zako zote. Labda nataka kuingiza bidhaa ya pili, nataka kuingiza mbao. Mbao aina gani? Labda mninga, uzalishaji ni mninga. Tarehe ya kuexpire kama haipo au hazi expire basi utachagua tarehe yoyote. Kama bidhaa zenye kuexpire ni vizuri ukachagua mwaka na mwezi ambao hiyo bidhaa ina expire. Kisha unauzwa bao moja 15,000, lakini bei ya kununulia labda ni 10,000. Idadi zilizopo labda ziko mbao 200. Kisha utasema save. Utaona kila unachokiingiza kinaandikwa hapa. Sasa baada ya hapo nitoke niende kwenye sehemu ya kuuza, ambapo sehemu ya kuuza na maana nitaondoka. Sasa naingia kama yule muuzaji ambaye ni Bwana Jumanne. Haya, kwa hiyo hapa nitaingia kama muuzaji, tayari bidhaa zipo. Nitaingia kule jina la kutumia, wote wawili ni Mafinga, tunatofautiana tu password.
Password za huyu muuzaji nilizompa ni hizi hapa. Tayari hii ni menu kwa ajili ya muuzaji. Muuzaji yeye ana menu naye ziko sita. Hii sehemu ya mwisho atakliki kama anataka kuondoka. Kwa sehemu ya kwanza atafanya mauzo. Kufanya mauzo na gonga tu hapa mara moja, nifanya mauzo. Kisha akikliki hapa zinakuja bidhaa ambazo tayari zimesajiliwa. Bidhaa ambazo zimesajiliwa ukikliki hapa kwenye chagua huduma mara moja zinakuja. Anataka kuuza simenti, atakliki hapa mara moja kwenye simenti. Kisha hapa ataandika namba, je, anataka kuuza simenti ngapi? Kama ni tano ataandika tano, atakliki kwenye orodhesha. Unaona itamuonyesha simenti tano na gharama inayotakiwa ni ngapi. Labda hapa hapa mteja huyu vile anataka mbao, atakliki labda anataka mbao ngapi, labda mbili, atakliki kwenye orodhesha, unaona imekuja na kiasi anachotakiwa kulipa. Baada ya hapa atagusa sehemu iliyoandikwa uza sasa hapa. Kama mteja analo jina ataandika hapa jina la mteja, kama hana ataacha tu kwamba ni mteja wa kawaida. Kiasi anachotakiwa kulipa ni hii hapa, atakliki hapa kwenye save. Imekuja hapa inamuonesha hii receipt ambayo anaweza kuprint. Hapa tunaweza kuweka logo, nitakuonyesha namna ya kuweka logo yako. Kama una printer unaweza kuprint moja kwa moja, au kama huna printer lakini mauzo tayari yameshafanyika, kwa utarudi mwanzo tena utafanya mauzo kwa mteja mwingine. Kama una printer unaweza kuprint moja kwa moja hiyo receipt. Kwa atafanya hivi, atauza mauzo, lakini vile vile atakuwa anaangalia bidhaa na hali zake. Unaona bidhaa zinaonekana zilizobaki ambayo imeletwa ni ngapi. Kadhalika anaweza kuangalia bidhaa zinazouzwa sana, akikliki mara moja itakuja hapa tangu tarehe ngapi, labda leo ni tarehe 9 mpaka tarehe 10. Bidhaa zilizouzwa sana, akikliki hapa inaonekana zimeuzwa hizi mbili peke yake. Lakini vile vile anaweza kuangalia wateja na balansi zao. Kama kuna wateja ambao wameandika madeni, basi akija ataona madeni yao hapa kuanzia lini mpaka lini, ataona madeni yao. Lakini vile vile kuna kuangalia wasambazaji, inaweza kaongeza wasambazaji wa bidhaa kama wapo. Vile vile anaweza akaangalia matumizi ya kila siku, ataandikisha matumizi atakapokuwa na matumizi ya aina gani, labda mchana, matumizi yenyewe aina gani, labda lunch, jumla ya pesa aliyotumia, tarehe aliyotumia, kiasi, kama alitoa kwa wasambazaji rasmi ataandika. Kwa hiyo matumizi ya hapa ni mengi, lakini sasa nirudi katika sehemu ya pili ya manager au admin, ni kuonesha namna naye anavyoweza kufanya kazi katika script inayofuatia. Asante kwa kuwa pamoja.